Hey, mama, na leo tena maharage? Nimechoka ise.
Kama umechoka kwa nini huondoki?
Sasa niondoke niende wapi usawa huu mama?
Uende ukasome alafu.
Na leo tena maharage.
Nani huyo kafukuzwa akasome? Shikamoo mama, mama watu kanituma nikuletee huu mzigo.
Ah, marahaba mwanangu, mamako sijui amejuaje. Kwanza njoeni hapa na usiyependa maharage. Nani aniambie ni kiungo gani kwa binadamu kina umbo kama maharage?
Utakuwa ni ubongo wa Aki.
Ni figo mama.
Safi kabisa Aki. Hivi mnajua figo ni kiungo muhimu sana kwa binadamu?
Ndiyo, ni muhimu kuliko hayo maharage hayo. Na nasikia tunakuwa na figo mbili, na hizo figo zinafanya kazi ya kusafisha damu, zinatengeneza damu, lakini pia zina control pressure ya damu.
We, alafu tena nasikia haya mambo ya kunywa kunywa dawa za maumivu, sijui aspirin, sijui nini, inaweza kuumiza figo yako hapo hapo, au kwa baadaye ukashangaa unaumwa figo.
Ndiyo, na ndio maana unaambiwa uhakikishe dawa yako yote utakayotumia huo umeandikiwa na daktari. Hata magonjwa ukiwa nayo kama sukari, ukawa na pressure, ukimwi, pia unaweza ukapata shida ya figo. Unajua nini cha kushangaza?
Ni nini?
Ikitokea umetapika, umeharisha, umepoteza damu nyingi, pia unaweza kupata shida ya figo.
We naye asiyejua nani? Kupungukiwa kwa damu au maji ni hatari sana katika figo yako. Ndio maana tunashauriwa tunywe maji kwa wingi, lita 2 hivi au lita 3 hivi kwa siku kwa mtu mzima.
We, watoto mmeiva. Ni kweli kunywa maji, kuzingatia usafi, kuepuka na kutibu magonjwa ya zinaa. Kutibu magonjwa pia kama UTI na kichocho ni muhimu ili kuepuka magonjwa ya figo. Unene uliopitiliza na kuwa na mafuta mengi mwilini pia ni hatari kwa figo yako.
Haya mama, naomba basi hiyo buku yangu ili nami nimpe hata 200 mtu atakayenitajia dalili za magonjwa ya figo.
500 bana.
400 wewe.
Poa. Unaweza kuumwa hapa nyuma hapa au mkojo ukawa unatoka mwingi au mchache kuliko kawaida. Alafu unaweza ukawa una mapovu hivi au unakuwa na damu hivi kidogo au vitume vitoni hivi.
Hapo mimi nakupa 350 maana umesahau kusema kuhusu kuvimba uso na mwili mzima.
Ukiona hizi dalili inabidi uende hospitali. Daktari wako atakufanyia vipimo na kukushauri kuhusu mabadiliko utakayopaswa kuyafanya.
Nimesikia Muhimbili wanafanya upasuaji wa kubadili figo.
Nimesikia hilo pia, lakini pia tujitahidi tuende hospitali mapema ili tusifike huko. Si unajua ukiwa na figo ya mtu anakuwa anakupigia we na huwezi kumwambia kwani nina figo yako.